Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa juu ya mwenendo mzima wa kampeni ya chama hicho, midahalo ya kisiasa pamoja na kuchambua matokeo yaliyotolewa na taasisi ya utafiti wa Twaweza dhidi ya vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi Lumumba mjini Dar es Salaam, mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa Januari Makamba amesema CCM imesikitishwa na kauli ya katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga kuwa chama hicho hakijathibitisha ushiriki wake katika mdahalo kwa wagombea wa nafasi za urais.
Kauli ya MCT jana kwamba CCM haijathibitisha kushiriki inatushangaza, na kwa tafsiri nyepesi tu ni kwamba inalenga kuwasaidia wale ambao ni kweli hawajathibitisha kushiriki na hawataki kushiriki kwenye mdahalo. Kwa msingi huu, mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Magufuli amekubali kushiriki mdahalo wa wagombea urais. Pili, mdahalo huu uwashirikishe wagombea wenyewe na sio wawakilishi wao. Tatu, wagombea wote hasa wa vyama vikuu wawepo na washiriki.
Katika hatua nyingine, Makamba amesema CCM haikushtushwa na matokeo yaliyotolewa na taasisi ya utafiti wa Twaweza dhidi ya vyama vya siasa na matokeo hayo kuipa CCM asilimia 65.
Tumeshangazwa na taharuki kubwa hasa kutoka miongoni mwa wasomi na wanaharakati kuhusu matokeo ya utafiti huu. CCM ilitegemea kwamba jamii ya wasomi na wanaharakati ingefurahia utamaduni mpya wa tafiti za kisiasa unaoanza kujitokeza hapa nchini, ili siku zijazo utamaduni huu ukikomaa, tujikite katika kurekebishana kuhusu mbinu, kanuni, ithibati na ubora, kuliko kushambulia utafiti na kushambulia watafiti.
CCM imesema inaridhishwa na mwenendo wa kampeni inayofanywa na mgombea wake wa urais na mgombea mwenza kuwa wataongeza kasi katika nusu hii itayobaki ili kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kwa upande wake Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimetoa ufafanuzi kuhusu msimamo wake na kushiriki mdahalo huo unaopangwa kuandaliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na vyombo vya habari kadhaa. Tofauti na matakwa ya waandaaji na vyama vingine, chama hicho kimesema kipo tayari kushiriki mdahalo wa uchaguzi kwa kutoa mwakilishi kutoka umoja wa vyama vinne vinavyounda Ukawa badala ya mgombea kiti cha urais.
Midahalo mikubwa sana, sawa, tangu alipoteuliwa. Kauli wananchi wanapotangaza mikutano ya hadhara, midahalo tosha. Na bahati nzuri kabisa yeye wakati mwingine anaruhusu maswali yaulizwe na wananchi wao wenyewe. Kwetu sisi midahalo mikubwa na ya muhimu sana. Ndio maana tukasema hatuwezi kuriski kupoteza kama siku 5 au 10 ambazo zingeweza kusaidia kushiriki midahalo 20 ya wananchi tofauti tofauti, maeneo tofauti, kuja kumweka mgombea urais hapa kwa ajili ya mdahalo mmoja. Kwetu sisi midahalo ambayo anafanya sisi mgombea urais nchi nzima ni ya muhimu sana sana sana. Tungekuwa na muda wa kutosha, tungeweza kukubali pia mdahalo mmoja tukafanya.
Wananchi pia wamegawanyika kuhusu wanavyotaka mdahalo huo uendeshwe.
Sababu ukisema rais aache kampeni zake wakati wananchi bado wanamhitaji, wataka kumsikiza mikoani mingine, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri. Kwa mimi, kwa upeo wangu mimi naona huyo nani hao wenyekiti wa vyama ndio hao waweze wakaanza kwenda kwenye midahalo, wakaanza kuweza kuongea ili tuende na muda wa uchaguzi.
Wote wa urais, au wa Chadema au CCM au yule Rungwe yule, sawa bwana, wananchi wajitokeze waulize maswali kama takwimu zilizotoka jana zinavyosema, si fulani anaongoza, yani wametoa takwimu ya mtu, labda mtu katunga mtu mmoja tu, lakini pale ilikuwa umati wa watu wengi, tunajua nani pale ana mvuto, nani anakubalika.
Marais wenyewe ambao wagombea, kwa sababu wao wenyewe wakiwa hata wananchi kuna confidence ya kuelewa kama jamaa chama cha kweli au cha uongo.
Mimi nataka wagombea urais. Wagombea urais wazie sera zao, tuwapime, ili mtu afanye maamuzi tarehe 25 kuangalia mgombea yupi anafaa kwa maslahi ya nchi.